Bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upatiwe Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.
Jamani, huyu anatoka ACT Wazalendo. Yuko hapa. Kiongozi wake, subiri katibu basi, kiongozi wake wa chama mtu mmoja MC, utakosa kazi ya CCM. Kiongozi wake wa chama kucha kukicha, utadhana na matatizo kumtukana rais wetu na kumsemea uongo, chama chake kimebaki mtandaoni. Sima hiyo kaa nayo mbali basi. Kiongozi wake juzi mikoa miwili wanaomba kurejea kutoka chama hiki. Ukweli nakwambia, isingelikuwa huruma ningekuwa shafagia wote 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 wote, lakini tukasema tumwache angalau na watu kadhaa, chama kionekane kina uhalali wa kuendelea kuwa kwenye daftari la msajili wa vyama. Lakini wajumbe wa kamati kuu karibia wote wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa halmashauri kuu hata utaratibu hawana, lakini tumefagia. Wenye viti wa mikoa karibia wote wako kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa unajua Chama cha Mapinduzi kumpata mwenyekiti wa mkoa sio jambo dogo. Unakaa mkutano wa haja, wanajaa pale wana CCM zaidi ya 1000. Uongo kweli mwenyekiti? Halafu wanakaa, wanakula, wanakunywa, wanazungumza, kisha wanatumia haki ya kupiga kura kumchagua mwenyekiti. Sasa chama chao wenye viti kadhaa wameingia CCM. Mara kesho nasikia mwenyekiti mwingine kashapatikana, iko chama si chama. Unampata mwenyekiti kesho yake. Mwenyekiti wa CCM ni mchakato, ndio ujue hiki chama. Sasa yule bwana kuja kukicha, alianza na santuri, vijana wanasema CD. Kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa. Ikabidi mimi niende Kigoma. Nimepita kata kwa kata Kigoma nzima, hakuna njaa. Mwongo mkubwa. Tena ashindwe na alegee kuanzia ngazi ya miguu mpaka kiunoni. Tabia za uongo aache. Hajamtosha, kaanza tena. Oh, unajua huyu dikteta, dikteta, dikteta. Sasa dikteta unamjua? Maana wote tumekwenda shule. Dikteta unamjua? Dikteta ni mtu ambaye mwenyekiti wa mkoa anajiuzulu leo, kesho nampata mwenyekiti wa mkoa mwingine. Wewe ni dikteta. Oyo oyo. Sasa ipo kampeni yetu moja inaitwa kampeni ya papo. Kampeni ya papo. Upako wa wale wachache umemkuta mama hapa. Amesema mie nilikuja hapa kujua nini kinaendelea. Oh. Mapepo yameondoka, mama anarusha kadi leo. CCM oye! Tutapiga kazi pamoja.
Nathan
Nathan huyo hapa.
asogee Everidina.
Hongera sana Nathan. Tuko pamoja sana.
Everidina
Everlina Kasanga. Haya, karibu.
asogee Matrida Sikanyika.
Asante sana. Matilda. Pole jamaa kidogo kidogo.
Langson Maigaga.
Hongera, pole mama, pole. Mama anaumwa lakini amekuja kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi, makofi kwake.
Lakson Mwaigaga.
Mwaigaga. Haya Mwaigaga karibu. Mwaigaga hapo hapo ulipo, hongera sana.
Isaac.
Tuko pamoja sana. Asante sana. Isaac Mwamboma.
Angela Thompson pia.
Isaac.
Isaac.
Isaac yupo hapo. Hongera sana Isaac. Tupige kazi pamoja. Asante sana. Haya twende.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.